Usiku silali, hiyo yote kutafuta salali. Unajua, unajua, najua, unajua, najua natamani tufike mbali, niachane na kazi ya usadali. Najua, najua, upendi, najua, ndo vile nakupenda sana, ndo maana napambana, riski iwe juu iwe chini, ni vile siwezi kudanganya, riski kwako pana, iwe juu baby iwe chini. Napokupa kidogo kitunze, usikipuuze. Yaga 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 yaga, nipatapo kingi basi jifunze, ukitunze siku nyingine fagaragaraga. Oja nahangaika
Nini? Hmm? Nishakwambiaga toka siku za mwanzo, wewe unifikii kwa urefu, wewe bado mtoto, ila kuna vitu unajing'ang'aniza tu. Unataka kunibusu? Hmm?
Ndiyo.
usiniache udede.
Basi karibu kae.
Ah, ah. Hizo nywele umejisuka mwenyewe?
Nimejisuka mwenyewe. Nimemaliza.
Mm. Ah.
Hapa nitaka nipike mwenzie. Ila nikajiuliza sasa unapenda chakula gani? Maana sijui. Kwa ndio nimekusubiri hapa niambie nikupikie.
Mm.
Unapenda chakula gani?
Mm. Mimi napenda chakula njicho.
Acha masiala bwana. Mimi nakuuliza unapenda chakula gani? Unajua huko ulipotoka utakuwa umechoka wewe. Alafu utakuwa una njaa sana. Ona hata tumbo lako lenyewe limeingia ndani. Ona. Ona.
Mm.
Basi useme. Na huko ulipotoka umetoka wapi kwani?
Nilikuwa na kesi huko, nilishtakiwa
He? Nani amekushtaki?
bonge na cheusi. Wanasema eti sijui mimi nawatishia maisha, hawatembei kwa amani, na watuma watu sijui waende kuwaua. Yani sijaelewa kwa kifupi, lakini ndo hao ambao wamenishtaki.
Kwa hiyo baada hapo kikaendelea nini?
Kesi imeisha kwa sababu wakati unajielezea pale, unajua wale watoto waeleweki, vichwa vyao vipo kama box. Yaani wakawa wanaongea vitu vingi vingi sana, vitu vingine ambavyo hata havihusiani na kesi. Unaelewa? Kwa hiyo kwa akili ya mjumbe pale akajua kabisa hii sio kesi. Hii sio, hii ndio. Kwa mwisho wa siku pale kwa watu wamesemwa semwa na nini, wacha upumbavu. Umeona? Na ningefika hatua mimi ningeweza hata kuwafungulia kesi nini, wamenipotezea muda wangu. Lakini unajua watoto wapumbavu, nimewakaushia tu.
Basi kama kesi imeshaisha, wewe ungewasamehe tu wale. Kwa sababu wapo kama watoto wale wenyewe. Hawajui hata ametoka duniani kufanya nini. Umewasamehe? Au ushapiga? Usikute ushachezea tayari huko. Usiwe hivyo bwana Chado. Unajua siku utakuja kumpiga mtu ukamuumiza ukapata kesi. Wewe ushakuwa mtu mzima Chado. Ungeachana hizo habari bwana. Aya, unakula nini? Niambie nikupikie hapa chap chap.
Ah, mimi napenda wali maharage.
Sasa basi tulia nikupikie ba mtu. Na umeleta nini?
Humo kuna nimeleta wali maharage. Yaani nimeleta mchele, nimeleta na maharage. Ndio maana nimesema napenda wali maharage. Angalia mwenyewe. Alafu pia nimeleta na sausage.
He? Soseji iko wapi?
Umo.
Humo.
Kwa hiyo ndo soseji?
Hiyo ilikuwa nakuona unajifisha unakula kula kwa siri. Nikasema huyu kumbe anapenda vya udongo udongo. Nikasema ngoja nikuletee. Nimekuletea hiyo nyama ambayo sio haramu. Haina haramu hiyo.
Asante.
Asante. Sawa, ila huduma hii haitolewi bure hii.
Atolei bure.
Kuna huduma hizi zinatolewa free. In charge sio free nini, si hii sio bure. Utalipia.
Msubiri kwanza. Ngoja mimi nikafungue tu. Oh, dada. Shikamoo.
Marahaba. Yaani we mtoto unavyojituma humo ndani kama umeolewa vile. Basi mtolee Chado barua umuoe.
Dada, usiseme hivyo. Chado mwenyewe uko ndani.
Awe, kuna neno gani la siri ambalo hutaki kusikia wewe baba? Hicho kibaba kinakufuja humo ndani. Ulikuwa mdogo wewe, lakini sasa hivi angalia kifua kilivyokushuka.
Hey, dada. Jamani, basi hapo umekuja na jingine unaongea mengine. Basi niambie kilichokuleta.
Kaka yako amekuja nyumbani amesema niwaeke chini niwasuluhishe. Hivyo kanituma nije kukuchukua mkaongee matatizo yenu.
Sawa, nikipata muda nitakuja.
Kwa hiyo mimi niliyechangamsha miguu yangu kuja hapa naonekana mimi mpenda vikao, mama shughuli shughulini. Kwani humu ndani umepewa nini mpaka utaki kutoka? Maajabu, kuacha jumba zima kung'ang'ania chumba kimoja kama kituo cha polisi.
Vipi hapo?
Ah, Chado, huyu mtoto ana kwao. Hata kama unamtumia kuna muda anatakiwa kwenda kwao akaonane na ndugu zake. Sasa hapa nimemwambia kakake ana kikao na yeye wayamalize, anasema akipata muda atakuja. Kwani humo ndani umeweka maajabu gani mpaka hataki kuyaacha?
Najua. Nenda kawasikilize.
Lakini sijakupikia na ulisema una njaa.
Makubwa kama India.
Sikiliza, we nenda, mimi nitapika. Ila kama utaniwahi, utapika mwenyewe.
Mama ya, oh ya, yeah. Mission Impossible. Mama ya, oh ya, yeah. Mission Impossible.
Unaweza panga lako yule akalipangua mbele unapoangukia noma.
Kaka. Nimekuja kumwona Masalia maana kuna vitu nataka nimpe hapa. Na hata yule alionifanyia kile kitu mimi mbona namjua? Namjua kabisa yani. Na nimemuona kwa macho yangu. Ah. Bwana, hii kesi lazima niifuatilie. Kesi hii lazima niifuatilie maana haki ni yangu kabisa. Ah kaka, hii kesi mimi naiachaje achaje yani. Lazima niifuatilie hii kesi. Vipi kama ungekuwa wewe ungeweza? Eh?
Haya dadi, mdogo wako huyo alikuwa anampikia mume, nimemchomoa.
Kwa nini unaiacha nyumba peke yake na kwenda kuishi kwa mwanaume? Na ni nani alikupa idhini wewe ya kwenda kuishi na mwanaume? Sina kuuliza wewe. Kwa hichi ninachoongea chote nothing, si ndio?
Lakini kaka, wewe wakati unaondoka si uliniacha mwenyewe na ukaniambia nijitegemee mwenyewe. Sasa mimi sikuelewi unazungumzia nini hapa.
Ninachoongelea ni wewe kuiacha nyumba na kwenda kuishi na mwanaume. Ni nani alikupa wewe idhini ya kutoka hapa na kwenda kuishi na mwanaume mpaka kuweza kumpikia? Ni nani alikupa idhini hiyo?
Umeondoka, umesema mimi ni mtu mzima naweza kufanya maamuzi yangu binafsi.
Nimefanya maamuzi yangu binafsi, unaanza kuniuliza nani kanipa ruksa. Wewe ulitakaje? Nikae hapa nikusubiri mpaka nife na njaa au nikajiuze nipate hela ya chakula?
Umeona? Umeona maneno yake mtoto? Yaani anaongea, haogopi chochote, anatapika tu ovyo ovyo.
Dadi yenu kwanza nisikilizeni. Mimi sijui hata mnagombania nini. Kwanza nyie mmeitana hapa mchambane au muongee myamalize? Hapa kila mtu amekosea kwa upande wake. Na wewe dadi, ungejua huyu ni mdogo, usingemtelekeza akaishi hapa nyumbani peke yake. Na wewe Najma, ulichokosea hapa ni kuondoka bila kuaga na kwenda kuishi kwa mwanaume. Lakini yote kwa yote, hii sio mada iliyotuleta hapa. Kikubwa tujadili nini kilichotuleta hapa, tujue tunafanyaje.
Kilichotuleta?
Nisikilize. Sisi wote hapa tunajua kama wewe ni mjamzito. Ila baba mwenye huo ujauzito unamfahamu wewe mwenyewe.
Kwani kuna nini mpaka mnaniuliza hivyo?
Sasa basi, sisi kama ndugu zako tunahitaji kujua baba mwenye huo ujauzito ni nani.
Ujauzito ni wa Chado.
Una uhakika Najma?
Ndiyo.
Kuna watu wamenifuata na hawahusiani kabisa na huyo Chado, na walichokuja kudai kuna ndugu yao ndio baba mwenye ujauzito. Je, hiyo imekaaje kaje hiyo?
Hawa watu ni wakina nani?
Ni ndugu zake na kina Mbuzi. Na wanavyosema walikufuata hadi wewe mwenyewe na ukawajibu kwamba mimba ni ya Chado. Najma, hem tuambie ukweli ni upi?
Ukweli utabaki kuwa pale pale. Hii mimba ni ya Chado. Kilichotokea kimetokea. Lakini mimi ndo ninayojua ukweli kuwa mimba ni ya Chado na sio mtu mwingine.
Najma, usije ukapelekeshwa na mapenzi ukasema mimba ni ya Chado kwa sababu unampenda. Lakini tambua kabisa mdogo wangu, kila mtoto anabaki na baba yake.
Mimba ni ya Chado.
Kwa nini nikamwambia mimba ni ya Chado, si ndio?
Ndiyo, tena waambie kuna vitu vingi vya kufanya ili kujipatia riziki. Waachane na mambo yasiyowahusu.
Nikipenda chizi, maugomvi siyawezi. Usiniuzi prizi, maugomvi siyawezi. Nikipenda.
Amekataa kata kata.
Lakini dadi, huenda kweli Chado ndo mwenye ujauzito wake.
Sawa, sijakataa kama mimba ni ya Chado, lakini ninachohitaji mimi wafuate utaratibu, kwa sababu tayari sasa hivi ana mimba, inatakiwa wafunge ndoa, waishi katika misingi, lakini sio kazi ya kurukaruka tu hivi ijulikane baba ni nani, kwa sababu kama ni Chado ndio mwenye ujauzito, sidhani kama amekataa. Na huyo mwingine sio anajiita Zaini, sio Zaini, sio, sidhani pia kama naye amekataa, ni yeye mwenyewe tu.
Kama hutaki azalie nyumbani na Chado ndo mwenye ujauzito, mbona inawezekana? Kwa sababu kwa sasa wanaishi wote.
Hapo nimeelewa kitu. Kuna kitu kama umenifungua hivi.
Okay? Leo tutajifunza nini maana ya kiunganishi cha maneno kwa Kiingereza. Maana Kiingereza kinatakiwa kiwe kina viunganishi. Leo tutajifunza neno linaitwa the. Sema the. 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 Unanyumbulika wakati tunaongea. The. The. Sema you are the equator you about morning. The equator you about morning. Ah, naona hamnielewi. Kama hili darasa kalijenga baba yenu, endeleeni kukaa. Out in about no morning, okay? Go. Out in about morning, go. What you got? Msijue Kiingereza nyie.
Prince, vipi mbona unatembea mikono unaitupatupa? Shida nini?
Yaani wewe acha tu. Kuna mchongo nimepata Uingereza rafiki yangu. Mchongo mkubwa sana yani. Lakini sasa changamoto ni moja, Kiingereza. Yaani natafuta kila njia ya kujua Kiingereza.
Prince, hivi ni kweli mpaka leo unakosa mchongo wa kwenda Ulaya kwa sababu tu ya kuongea Kiingereza? Hivi hujapata habari za Ticha Zungu?
Ticha Zungu?
Ticha Zungu, hiyo ni application inayofundisha Kiingereza kwa kutumia Kiswahili mtandaoni.
We.
Anakufundisha Kiingereza ndani ya miezi 3, unajua na unaendelea kufanya mambo mengine. Na kwa sasa kila mtu anamkimbilia Ticha Zungu kwa sababu ndani ya application kuna watumiaji zaidi ya 300,000. Kasoro wewe tu. Na ni application namba 1 saizi kwa elimu. Na Ticha Zungu atoi cheti. Kujua kwako Kiingereza ndo cheti tosha.
Kwa hiyo wewe unawapatia wapi hao?
Ni kazi rahisi sana. Kupitia simu yako unaweza kudownload application ya Ticha Zungu ukajifunza Kiingereza online. Yaani ni kazi nyepesi kabisa Prince. Haya bwana.
Haya bwana, haina shida, nitawatafuta. Ah, Ticha Zungu hawa lazima nawatafute. Yaani mchongo wa Uingereza nikose? Ah we.
Samani mjomba. Sawa, kakako yupo nyumbani? Okay, mdogo mdogo tele wana. Hili nalo litapita.
Chado. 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 Umepika?
Hamna bado, nilikuwa nimepitiwa na usingizi hapa.
Basi ngoja mimi nipike.
Hebu subiri. Vipi, uko sawa?
Na hasira sana Chado.
Kivipi yani?
Yaani nina hasira sana. Sina uhuru na maisha yangu. Yaani kila mtu anataka kuniendesha anavyoweza yeye. Ni lini nitapewa uhuru wa kujitegemea mwenyewe? Yaani nimekuwa kama samaki na windo na kila mwenye chambo.
Kwani huko alipokuita amekuitia nini?
Kila mtu hataki niwe huru. Kaka hataki kunipa uhuru. Walionipa tatizo pia hataki kunipa uhuru. Yaani kila mtu anataka niwe mtumwa wake. Anifanye punda nimfikishe safari yake.
Hivi ushawahi kusikia stori ya Shani aliyeuawa kwa sababu ya uzuri wake?
Hapana.
Duniani unaweza ukachukua kwa chochote, sio lazima uwe mtu mbaya. Unaweza ukatenda mema na bado ukachukiwa. Kuna stori moja ya binti mmoja anaitwa Shani. Huyo Shani alikuwa mzuri sana, lakini alikuja kuuawa kwa sababu ya uzuri wake. Alikuwa mzuri kiasi ambacho ukipishana naye lazima ugeuke nyuma na umtazame, lakini uzuri wake haukuwa sababu ya yeye kupendwa na kila mtu kwenye kile kijiji. Matokeo yake alichukiwa na wasichana wote kwa sababu alikuwa mzuri kuwazidi wote kwenye kile kijiji. Ndipo wale wasichana wakapanga njama za kutaka kumuua Shani ili zile habari za kuwa Shani mzuri kuliko wote katika kile kijiji zipotee. Walimuua Shani na kilichomponza kilikuwa ni uzuri wake tu. Hadithi ni ndefu, ila nimeifupisha ili uelewe kwamba sio lazima uwe gaidi ndo watu wakuchukie, ila unaweza ukawa hata msamaria mwema, lakini bado watu wakakuchukia na wakakupangia mbinu wa kuua kabisa. Umeelewa?
Nakupenda Chado.
Nakupenda pia.